Sasa tuliona zile posti ambazo bidada Paula aliweza kutupostia kwamba yuko nchini Kenya, yuko uko zake Nairobi. Watu wakauliza kwamba Paula amekwenda kufanya mbingi gani tena Nairobi, ama amepata ubrand ambassador, kwa sababu tulimuona safari hii aliweza kuongozana na mama yake mzazi Kajala Masanja. Watu wakawa wanauliza kunani huko tena Nairobi ambacho kimeweza kupatikana. Sasa kumbe bwana kuna birthday party ya mpenzi wake. Tunafahamu kwamba sasa hivi bidada Paula ana ball ama anatoka kimahusiano na mwanakaka kutokea pale WCB, mwanamuziki huyu ambaye anafahamika kwa jina la Rayvanny Vanny Boy. So kwa hiyo sasa hivi mpaka ninavyozungumza na wewe time hapa bwana, Paula yuko zake uko Nairobi na mwanakaka Rayvanny, msanii wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania, na wanakula zao bata. Tunafahamu kwamba mwezi wa 8 ndo mwezi ambao Rayvanny aliweza kuzaliwa. Sasa zile tarehe zake bado hazijatimia, kwa hiyo ndo ziko mbioni kusogea sogea ili mradi kuipata ile siku yake ya kuzaliwa, siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa. Kwa hiyo wako zao huko Nairobi na birthday inaweza ikafanyika huko Nairobi kwa mujibu wa wanazengo ama masnichi fulani hivi ambao wameweza kunijuza hii story. Sasa unaambiwa Paula bwana ameweza kuposti video clip huko kwenye Instagram yake zikimuonesha yeye akiwa na bidada na akiwa na mwanakaka Vanny Boy huko Nairobi. Na Paula bwana alitumia jina la utani ambalo huwa anamuitaga Van Boy, na hilo jina bwana anamuita Clydes. Yani kama unavyoona hiyo video clip ambayo inavyopita hapo, hiyo ni video clip ambayo inamuonesha Paula akiwa na Rayvanny. Hapo aliandika Clydes birthday month Rayvanny, afu akaweka vimoji vya kopa. Alafu hiyo video clip ya pili unavyoona hapo location inaonyesha Nairobi, Kenya. Kwa hiyo bana, sasa hivi ninavyozungumza na wewe Van Boy na bidada Paula wako zao huko Nairobi na wanaenjoy sana na wanazidi kuenjoy kila itwayo leo. Bwana, tukizungumzia New Cup in Town kwa sasa hivi tutazungumzia kati ya Mose Iyobo pamoja na Ruby, lakini huwezi ukawasahau Van Boy pamoja na ndugu yake bidada Paula. Paula anaonekana kwamba anaenjoy sana kuwa na mshikaji na mshikaji pia anaenjoy sana kuwa na bidada. Wewe una lipi la kuzungumza kuhusiana hii na hii couple? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment na kushare pia on the MSC. I'm God the name, mwanasheria kutokea kukwetu Uswahilini, ukiniita Vida Mswahili kule Instagram najulikana hivyo, inakuwa vyedi zaidi. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo inakuwa ina make a line kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitani pia. Bwana niite mwana Nairobi ambaye nilikuwa nakujuza hizi taarifa kutokea hapa nchini Kenya. Good day.